You'll never walk alone.
Peter Raphael Ndolo ni miongoni mwa mashabiki wa dhati duniani wa klabu ya Liverpool ya England. Alhamisi usiku alikesha kusubiri mechi kati ya Chelsea na Manchester City ili kuanza sherehe za mapema kwa klabu yake. Na kama alivyobashiri, ushindi wa Chelsea wa bao 2-1 ulinyima City fursa ya kufikia Liverpool kileleni. Na hivi ndivyo Raphael Ndolo alivyosherehekea timu yake Liverpool. Kusalimia kwanza.
Asante ma.
Pongezi kwa ushindi.
Asante.
Liverpool mmetoa.
Yes.
Mnajisikia vipi mtaani, mnasemaje?
Tuna furaha nyingi sana mwaka huu kuchukua kikombe baada ya 30 years. Wengi walikuwa wakisema Liverpool ni moto wa makaratasi, unawaka ukizimika, lakini safari hii tumekuwa moto zaidi ya kuni.
Hapa nyumbani kwake boma nzima limepewa jina la Anfield. Nimerejea hapa kufuatia ushindi wa Liverpool, familia nzima inasherekea. Waandani wa karibu kwa mzee Ndolo wanampongeza.
Sasa ni furaha kubwa pia kwa mzee, tunampa hongera kwa ushindi. Kwa miaka 30 hawajabeba kombe. This time huu ni mwaka wao, wanasema huu ni mwaka wao 2020. Mimi kama mwana Chelsea nikitaka kujua Liverpool amefunga, huwaga naja nachungulia bendera. Nikiona iko chini lazima nije nimsalimie. Kisa maana najua ashafungwa.
Liverpool imeshinda ubingwa huu ikisalia na mechi 7 kucheza. Mlinda lango wa zamani wa klabu hiyo Bruce Grobbelaar anaamini kwamba timu yake itafikisha alama 100 hata kuweka rekodi zaidi. Raphael Ndolo naye anaamini kuwa hii sio hali ya kubahatisha.
Na ule kocha bado anaongeza watoto wa kutoka academy, amenunua juzi Minamino, si ndio? Hawa wanachukua gradually polepole tu. Yule anayezeeka kama Milner polepole position yake inachukuliwa. Bas, mimi I can see another 30 years building a dynasty.
Ninapoitizama bendera ndani ya boma hili maarufu Anfield, tayari inapepea tangu leo alfajiri. Bendera hii juu ya mlingoti wa mita 20 naelezwa itasalia hapa kipindi chote cha kusherehekea Liverpool. Josephat Kioko, Duniani Leo, VOA Mombasa.